Naam, karibu mtazamaji, inafahamika kama Lulu Hassan. Mtazamaji, ni afueni kwa wafanyabiashara wa soko kuu la Garissa walioathirika na mkasa wa moto hivi majuzi baada ya waziri wa afya Aden Duale kutoa msaada wa mabati 1000 pamoja na toroli 170 ya kuwezesha wafanyabiashara hao kurejea katika hali yao ya kawaida. Vifaa hivyo vitapewa kina mama waliopoteza vibanda vyote kwenye mkasa huo, huku serikali ikiendelea kutafuta msaada mwingine kwa waathiriwa hao. Akikabidhi vifaa hivyo kwa waathiriwa, kamishna wa kaunti hiyo Ramadhan Mwabudzo alisema kwamba uchunguzi unaendelea kubaini chanzo kamili cha mkasa ya moto kwenye soko hilo, ambapo mkasa wa hivi punde ni tukio la tano katika soko hilo. Ameongezea kuwa zabuni ya kandarasi ya kujenga soko jipya la kisasa imeshatangazwa na inatarajiwa kuanza wakati wowote.
Ni mara nafikiri karibu ya tano Soko Mugdi kuchomeka. So sisi kama kamati ya usalama ya county na county government tulikubaliana kwa pamoja kwamba lazima tufanye investigation kuona ni nini chanzo cha huu moto. Kufikia sasa ofisi ya DCI wameweza kuchukua samples za kutosha kutoka kwa soko. Tunachosubiri peke yake ni mwenyekiti wa soko na wahusika wengine kuweza kuandika statement zao ili zoezi hilo liweze kuendelea.
Kina mama hata wakifunga tu, wakisimamisha miti mbili tu kufunga hema ile wause hapa chini, askari ya kanisa wanaanza kumfukuza. Viongozi ya Garissa, iwe MP, iwe county, iwe waziri, tunaomba hiyo tatizo tafadhali imalizwe. Hata kama soko tunakubali ijengwe, lakini tuwe utaratibu ya kusaidia hiyo wananchi yetu wako na shida. Kwa sababu kama hiyo watu wanapangiwa mahali ya kwenda, wakienda hakuna mahali ya kwenda, mahali ya kuhusu, walikuwa wanahusia wanaambiwa na askari ya council. Hiyo maneno kama mimi chairman ya soko imenitatiza sana.
Na pia tushughulikiwe, kama ni mahema tupatiwe, ndio tukaweze kuweka vitu zetu vizuri, kwa sababu zinaharibika sana. Si mnajua tunauzanga perishable things. Kwa hivyo tunaomba, ni ombi letu kama wanasoko Mugdi na kama nikisimamia wananchi wote, kuna watu wa nguo waliathirika, kuna watu wa chakula pia waliathirika, tukaweze kuwasaidia na mkaweze kusimama pamoja nasi.
Naam, kwingineko.